إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, naihusia nafsi yangu na kuwahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hakika miongoni mwa neema kubwa sana juu yetu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha kwazo ni neema ya kufikia mwezi wa Ramadhani. Neema hii ni neema adhima ambayo tunatakiwa sisi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu neema hii wapo wengi katika watu ambao wameikosa neema hii, wameikosa neema hii ima kwa sababu ya wao kupatwa na umauti kabla ya kufika mwezi wa Ramadhani, na wengine si tu kwa sababu ya umauti, wengine kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ya maradhi wakashindwa kufunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na wengine kwa sababu ya shubha, wameingiziwa shubha katika nyoyo zao, wakaona kwamba tufunge kwa sababu gani, kwa nini tushinde na njaa bure? Wengine wakasema maneno ambayo ni mabaya kwamba nifunge kwani mimi nimewahi kuua, au nifunge kwani mimi mchawi, au nifunge kwani mimi nina dhambi gani? Kwa hiyo wapo wengi ambao wameikosa neema hii ya kufunga mwezi wa Ramadhani, na wapo ambao wamedirikiwa na umauti kabla ya Ramadhani. Na ni wangapi katika ndugu zetu ambao tumewazika wiki moja kabla ya Ramadhani, au siku moja kabla ya Ramadhani, au mwezi mmoja kabla ya Ramadhani? Hivyo Allah jalla wa ala akakujalia wewe na mimi tukaidiriki Ramadhani hii na tukaweza kufunga. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hii. Wa hadhihi neema tahtaju ila shukr, neema hii inahitaji kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ashukru yakunu bilqawl wal amal, na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii inakuwa kwa maneno, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno, kadhalika inakuwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo. Na katika kumshukuru Allah jalla wa ala kwa matendo ni wewe na mimi kujitahidi katika kufunga mwezi wa Ramadhan, kadhalika kujitahidi katika kusimama kisimamo cha usiku wa Ramadhan, salatu tarawih, kadhalika katika kusoma Qur'an, kadhalika katika kuwafunguza wale ambao wamefunga, kuwafuturisha wale ambao wamefunga. Na haya yote ni katika matendo mema ambayo tunapaswa sisi kuyatekeleza katika mwezi wa Ramadhani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo amepokea al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeyote atakayefunga mwezi wa Ramadhan kwa iman, kwa maana an yu'mina bi anna Allah aujaba siyamahu, amini ya kwamba Allah ndiye aliyewajibisha kufunga mwezi wa Ramadhan, wahtisaban ay rajaa thawabin min Allah, kwa kutaraji thawabu kutoka kwa Allah jalla wa ala. Kwa hiyo akafunga aliyekuwa ana imani na akiwa na matarajio ya kupata thawabu kutoka kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yaliyopita katika madhambi yake. Kadhalika akasema, waman qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, na yeyote atakayesimama mwezi wa Ramadhani, kwa maana akasimama swala za usiku, akaziswali swala za jamaa, akasimama kuswali swala za tarawih pamoja na imam, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayesimama usiku wa Ramadhan imanan wa ihtisaban, kwa iman, kwa maana kwa kuamini Allah ndiye ambaye ameweka sheria hiyo, wahtisaban, na kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa iliyopita katika madhambi yake. Sasa ni ajabu kwa Muislamu ambaye ameidiriki Ramadhani, ambayo Ramadhani ni sababu ya kupata msamaha wa Allah jalla wa ala, kwa yeye kufunga na kusimama usiku, halafu yeye ukapita mwezi huu wa Ramadhani asisamehewe na Allah jalla wa ala. Ikapita Ramadhani hii hakujitahidi mtu huyo, hakutoa juhudi zake, hakuibidisha nafsi yake, hakutaabisha mwili wake kwa ajili ya kumwabudu Allah jalla wa ala. Ramadhani kwake yeye ikapita kama vile miezi mingine. Ramadhani kwake yeye ikawa imepita hali ya kuwa hakuna mabadiliko katika barnamiji aliyonayo. Hajajipangia ratiba ya kufanya ibada, hakujipangia ratiba kwa ajili ya kusoma Qur'an wala kwa ajili ya kutoa sadaka. Bila shaka mtu huyu anakuwa amepata hasara, kwa sababu Ramadhani hii ni sehemu ambayo watu wanatakiwa wachume. Yule ambaye amedirikiwa na Ramadhani anatakiwa ajitahidi kuchuma vizuri katika mwezi huu wa Ramadhani, ili sije kaondoka Ramadhani na yeye akao ni mwenye kupata hasara. Ndugu zangu Islam, hadithi imepokewa na Imam Muslim kutoka kwa Abi Huraira, anasema saida an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-minbar faqala amin amin amin. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama, alipanda katika mimbar na akasema amin amin amin. Baadaye akaulizwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini ulipopanda mimbar umesema amin amin amin? Akasema, hakika mimi nilipopanda mimbar, atani Jibrilu, amenijia mimi Jibril, faqala raghima anfu rajulin adrakahu Ramadan falam yughfar lahu faqul amin faqultu amin. Anasema ile amin ya kwanza nilipopanda mimbar alinijia Jibril akaniambia, imeshika pua ya mtu imeshika mchanga, kwa maana amepata hasara na ameruka patupu yule ambaye amedirikiwa na Ramadhan kisha asisamehewe madhambi yake. Sema amin, na mimi nikasema amin. Jibrili anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno haya na anamwambia sema amin, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amin, kwamba yule ambaye amedirikiwa na Ramadhani halafu asisamehewe madhambi yake, basi huyu amepata hasara, khaba wa khasira, ameruka patupu na amepata hasara yule ambaye amedirikiwa na Ramadhani halafu asipate msamaha wa Allah jalla wa ala. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na Jibrili akaniambia, raghima anfu rajulin dhukirta indahu falam yusalli alaik, amepata hasara yule ambaye umetajwa mbele yake kisha asikutakia swala na salamu. Sema amin, nikasema amin, fakultu amin, nikasema amin. Kwa maana yule ambaye amesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akitajwa na yeye asiseme sallallahu alaihi wasallam, huyu pia vile vile amepata hasara. Kadhalika jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Jibrili akaniambia tena, raghima anfu rajulin man adraka walidayhi hayyan au ahadahuma falam yudkhilahu aljanna, ameruka patupu na kupata hasara yule ambaye amewadiriki wazazi wake wawili wakiwa hai au mmoja wao yu hai, halafu isiwe sababu ya wao kumuingiza katika pepo ya Allah jalla wa ala. Sema amin, qul amin, faqultu amin, sema amin na nikasema amin. Kuonesha mambo haya matatu tunatakiwa sisi tunapoediriki au tunapofikiwa na mambo kama haya matatu tujitahidi katika kufanya matendo yaliyokuwa ya kheri. Ikiwa jambo la kwanza ni kudirikiwa na Ramadhan. Vipi inaingia Ramadhan halafu wewe usiweze kusamehewa na Allah jalla waala, hali ya kuwa kila sababu za kusamehewa na Allah zimeshapatikana kwako wewe tayari? Mashaitani wameshafungwa, milango ya kheri imefunguliwa, pepo zimefunguliwa milango yake, moto umeshafungwa milango yake. Vipi wewe usijitahidi katika mwezi wa Ramadhan? Vipi ukaghafilika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan? Lakini kadhalik pale anaposwaliwa mtume, pale anapotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi unakuwa bakhili ukaacha kumtakia swala na salam Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na jambo la tatu, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza kuhusiana na kudirikiwa na wazazi wawili, wewe uko hai, umewapata wazazi wako wawili wako hai au mzazi mmoja wapo yu hai, kwa nini usimfanyie wema? Kwa nini wewe unakula vizuri leo hii katika mwezi wa Ramadhani, unaftari iftari nzuri, lakini pengine mama yako au baba yako huko kijijini hana hata sukari kwa ajili ya kupata uji, hana japo tende, hana japo chakula daku, wala hana iftari ya kufuturia ya pili inapofika jioni, na wewe unakula vizuri. Vipi wewe unashindwa kumfanyia wema mzazi wako? Kwa hiyo katika mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ni wa kuchuma, ni mwezi ambao ni fursa katika mwezi wa Ramadhani. Yule ambaye alikuwa akivuta sigara, mwezi huu wa Ramadhani anakuwa ameacha kuvuta sigara. Mchana wa Ramadhani unaweza kuacha kuvuta sigara. Vipi baada ya Ramadhani ushindwe kuendelea kuacha kuvuta sigara? Yule ambaye alikuwa akifanya uzinifu ameacha kwa sababu ya Ramadhani. Ukawasikia watu wanafunga ndoa mapema kabisa kwa sababu Ramadhani iko karibuni. Vipi baada ya Ramadhani ushindwe wewe kujizuia na azina? Kama ulikuwa unaweza kujizuia katika mwezi wa Ramadhani, basi jizuie pia vile vile katika miezi mingine iliyobaki. Ndugu zangu Waislamu, fahiya ayamun ma'duda tamurru sari'an ma baina khasirin wa faizin. Haya ni masiku machache mno, tena inapita kwa haraka sana, lakini watapatikana baina yule ambaye amepata hasara katika mwezi wa Ramadhan na yule ambaye atakuwa amefaulu katika mwezi wa Ramadhan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala tawfiqihi wa imtinanihi, والشكر على فضله وإحسانه، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu Islam, maashara almuslimina ibadallah, hakika haya ni masiku machache, lakini katika haya masiku machache atapatikana mtu ambaye amepata hasara katika mwezi wa Ramadhan na atapatikana yule ambaye amefaulu. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alfaizin. Tunamuomba Allah jalla wa ala atujalie ni miongoni mwa waliofaulu katika mwezi wa Ramadhan. Hakika neema hii inahitaji kushukuriwa na inahitaji kila Muislamu ahakikishe kwamba anajitahidi katika kufanya matendo ya kheri na matendo ambayo yanamkurubisha yeye kwa Allah jalla wa ala. Isije ikaondoka Ramadhani na tukaona kama vile imeingia jana na imeondoka leo, kana kwamba hakuna chochote ambacho tumekifanya. Imepokewa hadithi kutoka Ibn Majah, hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameeleza ndani yake, ameeleza Talha bin Ubaidillah radhiyallahu ta'ala anhu, anaeleza Talha bin Ubaidillah radhiyallahu anhu anna rajulain min Baliyin qadima ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kana islamuhuma jami'an.
Fakana ahaduhuma mujtahidan ashadda alijtihad. Anasema Talha bin Ubaidillah radhiyallahu ta'ala anhu kwamba walikuja watu wawili kutoka kabila la Bani Bali, walikuja paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wawili hao walisilimu wote kwa pamoja, kwa maana walisilimu siku moja wote wawili, lakini mmoja wao akawa ni mwenye kujitahidi sana katika mambo ya ibadati, akawa ni mwenye kutoa juhudi nyingi sana. Faghaza fastushhida, akaenda vitani siku moja. Walipofika vitani wakapigana vita na ikawa sababu ya kufa kwake katika vita, akafa aliyekuwa ni shahid. Thumma makatha al-akharu ba'dahu sana, kisha akaja yule mwingine, akaishi yule mwingine baada yake kwa muda wa mwaka mzima. Yule wa kwanza hakuishi muda mrefu, lakini wa pili ameishi baada yake kwa muda wa mwaka mzima. Sasa Talha bin Ubaidillah anaeleza kwamba siku moja mimi faraaitu fil manam, nikaota siku moja katika ndoto kwamba baina ana fi babil janna, baina ya kwamba mimi nikiwa katika mlango wa peponi. Hii ni ndoto anaiota Abu Talha bin Ubaidillah, nikiwa katika mlango wa peponi. Fa idha ana birajulain, mara mimi niko baina ya wale watu wawili, yule mtu wa kwanza ambaye aliuawa katika vita na mwingine mwenzake ambaye aliishi mwaka mzima baada yake. Fakharaja kharijun min aljanna, akatoka mtu mmoja kutoka peponi, akatoka mtu mmoja kutoka peponi. Faadhina lilladhi taakhara mautuhu, akampa idhni yule ambaye umauti wake umechelewa. Kwa maana katika wale watu wawili waliosilimu pamoja, mmoja akawa ameuawa vitani na mwingine akaishi mwaka mzima baada yake, akapewa idhini yule ambaye umauti wake umechelewa, yule ambaye ameishi mwaka mzima baada yake. Fastushhida, asema faudhina fadakhala aljanna, akapewa idhini yule akaingia peponi. Thumma ja, kisha akaja tena, faadhina lilladhi istushhida, kisha akampa idhini yule ambaye aliuawa katika vita, aya naye akaingia peponi. Faraja ilayya, akarudi kwangu mimi. Faqala irji fa innaka lam ya'ni laka ba'd, wewe rejea, hakika muda wako bado. Asema falamma asbahtu, pindi nilipopambaukiwa, ja'altu uhadithu bihi an-nasa faajibu lidhalik, nikawa mimi nawaelezea watu kisa kile na ndoto ile, wakawa wanashangaa. Fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, habari ile ikamfikia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, wahadathu bihadithi, na wakamuelezea kisa chake. Faqala sallallahu alaihi wasallam, min ayi dhalika arrajulaini ta'jabun, ni kutokana na yupi katika hawa watu wawili mnamshangaa? Yupi mnamshangaa? Wakasema masahaba wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, hadha ar-rajulu kana ashadda ijtihadan min al-akhar thumma istushhid thumma dakhala al-jannata al-akhar qablahu. Huyu mtu wa kwanza alikuwa yeye akijitahidi sana katika kufanya ibada, lakini pia vile vile yeye ameuawa katika vita, jambo ambalo ni kubwa zaidi kuuawa mtu shahid vitani akiwa anapigania dini ya Allah jalla wa ala. Vipi huyu mwingine aliyechelewa yeye akawa ameingia peponi kabla yake? Mbona huyu mwingine ameingizwa peponi kabla ya huyu? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojua sehemu anaposhangaa ni hapo, kwamba kwa nini huyu aliyekuwa anajitahidi kufanya ibada na akauawa vitani akachelewa kuingia peponi, lakini huyu ambaye amechelewa mwaka mzima baada yake akaingia peponi kabla yake, kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, alaisa qad asha ba'dahu sana, kwani huyu hajaishi baada yule wa kwanza kwa muda wa mwaka mmoja? Qalu bala, wakasema ndiyo, huyu kweli ameishi mwaka mmoja. Faqala sallallahu alaihi wasallam, alaysa qad adraka Ramadan wa sama wa salla fi sana, hivi huyu hajaidiriki Ramadhani katika huo mwaka mzima? Si ameidiriki Ramadhani huyu na akafunga, baada ya kufunga akawa ni mwenye kuswali, akaswali kwa muda wa mwaka mzima. Kipindi chote hiki alichofanya haya, Si ndio amefanya katika mwaka mzima? Qalu bala ya Rasulullah, wakasema ndiyo ewe mtume wa Allah. Qala sallallahu alaihi wasallam, fama bainahuma ab'adu mimma baina as-samai wal ard, basi tofauti iliyoko baina ya wawili hao ni kama ilivyo tofauti baina ya mbingu na ardhi. Huyu amediriki Ramadhan, lakini yule wa kwanza alikuwa na juhudi nyingi, lakini hakuidiriki Ramadhan. Sasa jiulize ewe Muislamu, wangapi katika ndugu zako ambao hawajaidiriki Ramadhan? Wangapi katika marafiki zako hawajaidiriki Ramadhan? Wewe leo hii umeidiriki Ramadhan, una lipi la kumtangulizia Allah Jalla wa Ala? Una kipi ambacho unatakiwa ukifanye kwa ajili ya Ramadhani hii, kwa ajili ya Allah Jalla wa Ala, ili uwe tofauti baina yule ambaye hakuidiriki Ramadhan na wewe ambaye umeidiriki Ramadhan? Kwa hiyo kwa mwenye akili anatakiwa achukue jid walijtihad, awe na bidii na ajitahidi katika kufanya matendo ya kheri katika mwezi wa Ramadhan. Ewe ndugu Muislamu, hakika neema hii hatuwezi kuishukuru inavyotakikana endapo sisi tutaishi maisha yetu kama tulivyozoea. Lazima tuache baadhi ya mambo, lazima tubidiishe nafsi zetu, tutaabishe miili yetu kwa ajili ya kuidiriki Ramadhani, kwa ajili ya kufanya kheri katika mwezi wa Ramadhani. Ikiwa hujautaabisha mwili wako katika kipindi hiki, je, utautaabisha lini tena? Ikiwa hujajipinda katika kusoma Qur'an, lini tena utajipinda katika kusoma Qur'an? Je, unasubiri baada al-maut? Je, unasubiri ukishakufa? Unaweza tena baada ya hapo kufanya khair? Hauwezi, isipokuwa zile ambazo utajitahidi katika mwezi huu wa Ramadhan. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi an yaj'alana min al-ghanimin fi hadha ash-shahr al-mubarak. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil